Na niko hapa kwa ajili ya kukuhadithia. Huyu hapo. Jamani, makofi tafadhali.
Wo!
Babu, babu, babu. Leo
Bane, hii leo ni kiboko hii.
kwa kweli hii ya leo ni kiboko sana.
Hii leo ni kiboko hii.
Sasa wajukuu zangu bana, leo nimekuja hivi
Ndio babu.
Ehe.
kwanza assalamu alaikum.
Kwanza subiri kwanza, ngoja
Wa alaikum salam.
Yeah, ndio.
kwanza, subiri kwanza. Kwanza babu lazima upate heshima yako.
Ndio.
Shikamoo.
Marhab, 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 marhab.
Uko vizuri?
Niko vizuri kabisa.
Na umeamka asubuhi kama sisi?
Kabisa nimedamka.
Okay.
Nimedamka.
Safi, nimefurahi kukuona bana.
Asante sana. Sasa bana, tuanze kutizama magazeti na nimekuja hivi kwa sababu leo kwenye gazeti la The Citizen kuna habari moja ambayo of course imenitafakarisha sana.
Ehe. Ndio. Ndio. Ndio.
Habari hii inasema asilimia 28 ya watu wazima Tanzania hawana mpango mkakati wa wakistaafu itakuwaje.
Ndio. Ndio. Kweli. Sasa hiyo habari ndio ambayo imekufanya uje hivyo.
Kabisa.
Ehe.
Sasa mabibi na mabwana, popote pale ambapo mnatusikiza, gazeti la The Citizen habari kubwa ndio hiyo inayosema asilimia 28 ya watu wazima hawana mpango mkakati wa wataishije wakistaafu.
I say.
Na hii inamaanisha kwamba asilimia kubwa ya Watanzania hawajui miezi, yani hawana akiba itakayowafanya wasurvive miezi 6 bila kazi.
Kweli.
Yani leo hii kama mtu anaacha kazi ni ngumu sana kusurvive miezi 6 bila kuombaomba.
Mm. Mm.
Gazeti hili lina jinadi pia likisema ya kwamba asilimia hiyo haina uwezo wa kupambana na kupanda kwa maisha ndani ya miezi 6.
Okay.
Lakini pia asilimia hiyo 28 haina uwezo wa kuhimili viwango vya maisha kwa sasa.
Okay.
Lakini asilimia 28 hiyo haina uwezo wa kuhimili ikitokea uchumi ile panda shuka ile, labda uchumi umeshuka ama umepanda.
Mm. Ndio.
Lakini pia asilimia hiyo hiyo 28 hawana uwezo wa kumaintain maisha yao wanayoishi sasa endapo wataachishwa kazi.
Kweli, kweli.
Hili ni tatizo kwa taifa.
Ni tatizo. Na unajua hapa nazungumzia watu wazima. Lakini mimi naweza nikaenda mbali zaidi. Nikakiri kabisa hata sisi vijana.
Kabisa. Na kwa mujibu wa gazeti hili la The Citizen wanaeleza ya kwamba tatizo pia linaanzia kwa vijana, kwa sababu mpango mkakati wa kustafu unauanza ukiwa bado kijana.
Umri wetu huu.
Kabisa kabisa. Sasa tusiuze chai sana, tumsikize James Mwang'amba ambaye yeye anatupa walau mipango mikakati mitano ya wewe kijana ambaye unatusikiza leo hii, ili unapokuja kufikia kwenye uzee angalau uwe na kitu chochote, au hata licha hiyo kazi inapoharibika hauna kazi, basi usianze kupiga watu vibomu, kulipua watu na nini na kuchukia watu, kuona ndugu ana roho mbaya, wakati kumbe kujipanga.
Ndio. Mm.
Ni vizuri siku hizi apokee simu zangu.
Siku hizi hapokei simu zangu, hajibu SMS.
Unajua kuna kuaga na zile, yani mtu anakuambia yani anaanza kulaani.
Mi nilimsaidia yule,
Umeona? Watu siku hizi wana roho mbaya, siku hizi hamna undugu.
alishai kufukuzwa kwenye nyumba ya kupanga,
Tangaza laana zote, lakini
Mm.
mimi nikamsaidia.
kumbe tatizo lilianzia kwamba wakati unacho ulikuwa unatumia chote. Sasa tumsikilize huyu James Mwang'amba, yeye anaelezea angalau mikakati mitano ambayo unaweza ukaitumia ukiwa bado kijana au ukiwa unaelekea kustaafu ama ukiwa mzee tayari, ili kwamba angalau pale unapokuwa hauna kazi, aidha kwa umri au umeachiwa kazi redundancy na vitu kama hivyo, basi usurvive vipi, akiba ikusaidie.
Hukujipanga.
Uwekezaji wa kwanza, wekeza kwenye biashara yoyote ambayo wewe unaipenda, biashara ambayo una mahaba nayo, una passion. Uwekezaji wa aina ya pili ambao ningekushauri uweze kuwekeza kwao, jifunze kuhusu uwekezaji wa dhamana au securities. Hapa namaanisha mambo ya hisa na hati fungani, shares and bonds, hisa na hati fungani. Uwekezaji wa aina ya tatu ambao ningekushauri ni kilimo biashara. Kilimo biashara hususan kama inawezekana kilimo cha muda mrefu. Kwa mfano kilimo cha miti. Wewe ni kijana, una umri wako wa miaka 25, 30, unaweza ukatafuta shamba lako zuri la miti. Kwa maana kwamba by the time unaelekea kustaafu, unajua kabisa kwamba una asset yako ambayo unaweza ukaja ukaiuza. Uwekezaji wa nne ni uwekezaji ambao kwa kitaalamu unaitwa real estate. Real estate au uwekezaji kwenye mambo ya viwanja, mashamba, majengo na kadhalika. Uwekezaji wa mwisho ambao ni uwekezaji kwenye ujasiriamali taarifa. Kwa hiyo huu unaitwa uwekezaji maarifa.
Mhariri wa kujitegemea, namalizia kwa kusema ya kwamba ili ufanikiwe kwenye chochote, wataalamu wanasema lazima kitu hicho angalau umekifanya kwa masaa yasiyopungua 1000.
Kwamba
ili ufanikiwe kwenye kitu chochote, yani ujiite kwamba labda mimi kwenye hiki mimi ni mbobevu au kwenye hiki mimi nakijua.
Okay.
Kwa kama ni biashara hizo ambazo unataka kuanza kufanya na nini, wataalamu wa mambo wanasema, wataalamu kabisa, acha wale wataalamu wa mambo wengine wanakuwaga sio. Wataalamu wanashauri ya kwamba kitu chochote lazima umekifanya walau kwa masaa 10,000. Ili ujiite kwamba sasa mimi hapa kwa kweli nimeshatoboa, lazima angalau uwe umefanya kwa masaa 10,000.
Okay.
Ambapo masaa 10,000 ukijaribu ku calculate unapata
inabidi ugawanye kwa 24 sasa.
10,000 gawanya kwa 24 uone unapata siku ngapi.
Sina calculator.